Mkuu, nipo tayari kumtoa kafara mama yangu. Nipe maelekezo yako.
Vizuri. Katika jambo ambalo unapaswa kuwa nalo mwanaume, basi ni kuwa na maamuzi magumu. Nikupongeze katika hilo. Sasa cha kufanya, chukua hii dawa. Hiyo dawa utamwekea mama yako katika chakula chochote kile, hata kama itakuwa kimiminika. Atalegea na kuanguka chini. Hapo ndipo utapotakiwa kufanya kile unachotakiwa kufanya.
Sawa, nitafuata kama ulivyoniambia.
Kifimbo mwanangu, mpaka sasa umekaa hapa nje. Mimi nilikuwa najua umeshaenda shule.
Asa mama niende shule ile kwa wapi mwalimu? Hujanipa hela ambaye niende shule. Shule ningefanya nini? Elimu bila chakula, no she's me.
Yaani Kifimbo mwanangu, wewe kwenda shule mpaka pesa kweli? Mimi leo sina hela, nenda tu shule.
Bi mkubwa anazingua. Ah, what is this professional bag also? You are professional, my paper English. My to me. You are my paper. You are my hela. This one problem. Kumbe mama. Samahani.
Eh? Kifimbo, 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 naomba uende shule, naomba uende shule.
Naam. Wewe bi mkubwa, no pain no gain. You are bad bad also. Mama, saa 12.
Kwa hiyo alikuwa anakataa kwenda shule, si ndio?
Eh, anasema hawezi kwenda shule bila pesa, na mimi nilikuwa sina pesa ya kumpa.
Ni sawa, alichokuwa anakidai ni haki yake, kwa sababu kawaida mtoto akienda shule lazima umpe pesa ili uweze kumkidhi huko anakokwenda. Ila kutokana na hali zetu za kimaisha, basi wazazi wanahisi watoto kama wanakosea. Vipi, baba yuko wapi?
Yuko ndani amelala.
Habari zenu jamani.
Wewe tena, yani wewe tena hapa nyumbani kwetu. Nimekuambia mara ngapi sihitaji kukuona hapa nyumbani kwetu. Yaani sitamani kuona hata huo uso wako hapa.
Mama Kifimbo, wewe unajua ni kitu gani mimi nafuata hapa? Mimi namfuata mwanangu, sijakufuata wewe.
Kwa leo sitaongea nawe kitu chochote kile, kwa sababu hapa kuna kidume mwenzio utaongea naye. Kaka, huyu ndio baba yake na Kifimbo.
Kwa hiyo ndio babake Kifimbo, au sio?
Nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana nikutane makavu yako. Yaani wewe hauna tofauti yoyote na mnyama. Yaani ile siku mimi nakuomba msaada unisaidie kutoka kwa yule panyarodi asiende kunibaka, na wewe ukampa ruhusa aende akanibake. Nakuchukia sana.
Siku zote unapomchukia mtu usiyemjua ni sawa sana kujiumiza wewe mwenyewe. Sikujui, unijui. Kama umekosa mwanaume wa kukuonga leo, basi jaribu kupiga rada zako vizuri. Sio kila mwanaume ambaye unamuona ukadhani labda ni hao hao tu ambao unawajua wewe. Sikia, mimi ni mwanaume tofauti sana na unavyofikiria wewe. Hii inadhihirisha kuwa wewe ni mwanamke usiyejitambua.
Sijitambui. Yaani mimi sijitambui. Mimi naweza sijitambua nani? Wewe ndo ambao haujitambui, ambao uliruhusu Mwanaume mwenzako aenda akanifanyia kitendo cha unyanyasaji mimi, ukaamua kumtetea yeye aenda akanifanyia unyama mimi. Yaani wewe ndio ambao haujitambui.
Kwani mimi nakujua wewe? Au mimi nilikutuma uende ukale pesa ambazo unajua malipo yake ni nini? Eh? Kwa nini uende ukale pesa ya mtu alafu utake kumkimbia? Kuna mwanaume gani ambaye anaweza akakupa pesa yake alafu usiende kuilipia? Au ulijua kila ambaye anatoa msaada, anatoa msaada kwa moyo wake tu? Kwani ndugu yake ni dada yake, ni mama yake, ni shangazi yake? Jiongezeni nyinyi wanawake nyinyi. Siku nyingine utakaponiona njiani, basi jaribu kutafuta lugha nzuri ya heshima na kuzungumza na mimi. Kinyume na hivyo, nitakufanyia kitu kibaya sana. Kenge maji wewe. Unijui sikujui. Kenge maji wewe.
Wanaume wenzao wanatafuta kwa shida sana, mpaka inafikia kipindi unawaonea huruma. Wewe unataka uletewe hapo ulipo.
Kwa hiyo ina maana jitihada zangu zote ninazozifanya wewe huzioni au? Ina maana huoni ninavyohangaika kukutafutia chakula, kukutafutia pesa ya kodi hapa ndani, unavaa unapendeza. Mimi nahangaika natafuta vibarua mara kibao, nakosa. Nishapiga zege mara kibao, nashindwa kupata kazi. Leo hii unakuja unaongea mbavu kama haya. Una maana gani? Au ina maana kwamba ndo huoni jitihada zangu, si ndio hivyo?
Chochote unachokifanya ni jukumu lako, na haitakiwi kabisa kuona kama nakuonea, kwa sababu umenioa. Ina maana umetaka kuchukua shida zangu na tabu zangu zote ziwe zako, na usipomudu majukumu yako, basi nitaendelea kumtaja Super Sub mchezaji wa akiba.
Hey, it's enough. Inatosha mama. Umeongea mengi sana, nimekusikiliza. Mimi ni mwanaume humu ndani, sawa? Wewe ni mwanamke. Kazi yako ni kukaa hapa nyumbani, mimi natafuta pesa na kuletea. Unapofikia hatua kumtaja huyo mpuzi mwenzio, nitakuja nikuzabe vibao siku moja, hutakuja kuamini.
Kama tulivyozungumza kwenye simu, alinipata mara moja tu. Baada ya mimi na yeye kwenda kumalizana nikamwacha. Kiukweli nilikuwa sina hisia na yeye, ila nilitaka tu kutumia pesa zake.
Kachumbari, kwani wewe umeanza kukutana naye wapi mpaka mkaelewana na akaanza kuhudumia?
AliniDM TikTok, akaniomba namba zangu na mimi nikampatia. Katika maongezi yetu akanitongoza na mimi nikamkubalia. Baadaye akawa ananitumia pesa kama mpenzi wake. Na tukapanga siku ya kuonana vizuri tu. Tukae. Nilivyoenda kukutana naye live, nilimchukia ghafla tu. Yaani sijui hata kwa nini nilimchukia.
Du, huko mtandaoni kuna watu wa ajabu na mambo ya kishenzi. Kwa nini sasa ulijiamini kuchukua hela ya mtu usiyemjua na ukazitumia hizo pesa, shoga yangu?
Tukae. Sio kila aliyokuwa kwenye mitandao ya kijamii ni mshenzi wa tabia kama unavyohisi wewe. Wengine ni watu na heshima zao. Ila ni vile tu anakosaga watu sahihi. Hivyo usipende kuishi kwa kukalili maneno ya watu.
Kachumbari rafiki yangu, sio kila mtu unayemuona mtandaoni ukamuona mwanaume sahihi kwako. Inatakiwa ujifunze kutokana na makosa, shoga yangu.
Mama,
Karibu baba.
za muda.
Nashukuru za huko.
Safi.
Karibu mwanangu.
Nimekuletea mkate mama.
Asante mwanangu. Nilikuwa nawaza kweli hapa kitafunio. Asante baba.
Sawa, mimi niko ndani basi.
Haya baba, mimi nipo hapo kidogo. Karibuni wanangu.
Asante mama.
Haya, za nyumbani.
Nzuri, shikamoo mama.
Marahaba za siku.
Nzuri.
Mwanangu, mbona umekuwa adimu sasa hivi? Hata kutembea kuangalia wazee wako unashindwa.
Hamna mama, si unajua tu mambo mengi. Sema nikipata nafasi kama hivi na ndo nakuwa nakuja kusalimia.
Mama na wewe shoga yangu, wewe ndio ushamleta ushamuona, utulie tena.
Haya, mimi nashukuru ndugu yangu.
Mambo mengi ya nini?
Karibu mwanangu.
Ah.
Haya mama. Vipi mwanangu?
Mama, ule mkate umeutoa wapi?
Mkate nimeletewa sasa hivi na kaka yenu hapa. Sasa vipi unauchukua unautupa mkate?
Ule mkate sio mzuri.
Makubwa jamani.
Wewe.
Ghafla tunakwambia kabadilika.
Vipi, kuna nini hapa? Afu wewe, hivyo vinyankela vyako si vijini vyako ujinga huo mapepo yako huko sio hapa. Hiyo nyumba ya kishirikina hii. Nakuwasha makofi sasa hivi ukileta ujinga hapa. Umenisikia wewe? Nazungumza na wewe. Kwanza toka. Toka!
Jamani makubwa haya. Hivi Mazonge mwanangu, hivi una akili gani timamu wewe ya kukaa unachukua wagonjwa unaleta hapa nyumbani? Hivi wewe una akili sawa sawa kweli?
Mama yule ana matatizo ya mashetani. Kwani wewe hujui hilo swala? Ni emergency tu imetokea hapa sasa hivi.
Sasa mashetani yake Mazonge ndo alete hapa.
Kwani kaka wewe hujui matatizo?
Matatizo ya nini? Mazonge nisikilize. Ukirudia kumleta ule mpuzi wako na kupiga makofi wewe na mpiga makofi na hapa unahama. Hizo nyumba ya kishirikina hii Mazonge.
Utanipiga na siami na nitamleta. Kwani hujui matatizo wewe? Tena mama usikute huyu mwanao ndo amefanya hicho kitu. Muone nywele zake zilivyopauka. Ndio maana hata hela kula uleti.
Unamwona mwanao anajifanya mbubu eh?
Unanichosha kwa kweli. Mimi ndio maana naendaga kukaa kijijini kwa haya haya.
Kuna mtu amenipatia namba yako na amenieleza wewe ndio unaweza kutatua shida yangu.
Ulishanieleza tayari. Kwa hiyo ndio maana mimi nipo hapa. Na hiyo kazi mimi naimudu vizuri tu. Na kama sitakuridhisha basi usinilipe. Lakini kama nitakuwa nimekuridhisha vizuri na umeipenda kazi yangu, basi huwa sipendi mieyusho katika kazi.
Basi sawa, haina shida. Kikubwa ni ufanye kazi yako vizuri. Na kuhusu malipo, kwangu ni kitu kidogo sana. Kama tu utaniridhisha. Hiyo ndio itakufanya upate kazi mara kwa mara pale ambapo nitajisikia.
Sawa, haina shida. Wapi maeneo ya kazi?
Ni hapa hapa ndani kwangu.
Vipi kuhusu usalama wangu?
Kuhusu usalama, hilo niachie mimi. Hakuna mtu yoyote anayenimiliki zaidi ya mimi mwenyewe. Kwa hiyo uko sehemu salama.
Sawa.
Kiongozi, kiukweli nimechoka. Maisha ninayoishi ni ya kudhalilika sana, kiasi kwamba kuna wakati natamani hata kujiua. Mke wangu ananidharau sana, imefikia hatua ananiita mimi dume suruali. Hivi ni kweli mtu ambaye ni bichanga changa kutafuta pesa ya mahali ili kumheshimisha yeye, leo hii haoni thamani yangu? Lakini najua hii yote ni kwa sababu ya umaskini nilionao. Tafadhali kiongozi, naomba nisaidie.
Nibla, maisha ni kuchagua. Mimi ninajua vijana wengi hawana ajira, na wenye ajira kipato chao ni hafifu sana, na hii yote ni kutokana na malipo wanayopewa. Malipo yanakuwa madogo, kodi ni nyingi, na kwa sababu ya hali tulizonazo hakuna atakayeweza kujenga kupitia kazi tunazofanya.
Ni kweli kabisa kaka, lakini unanisaidiaje mimi kama kijana ninayepitia changamoto nyingi sana katika maisha?
Nibla, njia ya kukupitisha ipo, naweza nikakupitisha na ukapata mafanikio. Ile inahitajika moyo na ukakamavu.
Kiongozi, nilishakuambia mimi nipo tayari kwa lolote lile. Nimechoka kuwa dalali mtaani.
Sawa, basi kesho asubuhi tuwasiliane.
Sawa.
Yaani mama, kuna vitu vinaendelea hapa nyumbani kuhusu wewe mwanao Mzuku. Yaani mimi simuamini kabisa kabisa.
Hivi unajua yule Amni akipandisha mashetani huwa inakuwaga ni kweli kabisa anachokiongea. Tena hususan akienda sehemu yenye hatari. Mimi nahisi kaka yule anafanya vitu vya uchawi.
Lakini mwanangu, kwani kaka yako unakuwa unamfikiria vibaya? Sikia mwanangu Mazonge, usimfikirie kaka yako vibaya. Hebu muangalie kaka yako tangia amemaliza chuo mpaka sasa hivi yupo yupo tu. Huwezi jua hata majirani wanatufanya vitu gani, wivu. Inawezekana mwanangu, kaka yako inawezekana majirani wakawa wanamroga. Unaona? Hebu fikiria hapa mtaani hakuna mtu anaofurahia mwanangu amesoma mpaka form 6 mpaka chuo kaenda. Wewe unafikiri nani anapenda? Watu wanatufanyia vitu vya ajabu. Kwa hiyo usimfikirie kaka yako vibaya, muombee tu dua. Inawezekana akaa kaka yako anaenda kwa waganga, unaona, ili mradi akajipandishe nyota zake, apate kazi na yeye, ili tuishi maisha mazuri. Huwezi jua.
Mama wewe endelea tu kunibishia. Kwani mimi sijui kama huyo kaka amesoma? Sawa, hata kama kupandisha hizo nyota zake. Yaani mama kuna kitu kaka anakifanya. Haiwezekani atoke huko nyumbani kwake aje kuchomea hapa hapa maudi yake. Kwani yule sana chumba chake kapanga mama? Wewe mwenyewe unashinda hata kujifikiria. Amechoma nakwambia hiyo juzi humu ndani kuna nuka hatari. Yaani mimi simuamini kabisa, yaani simuamini hata kidogo. Yaani nahisi kuna mambo ya ajabu ajabu, yaani ya kishirikina yanaendelea chini chini. Kabisa mama, niamini ninachokwambia.
Usifanye hivyo mwanangu, yule kaka yako. Inabidi uwe na imani, umhurumie kaka yako, umuombee dua, na ukikaa uongee naye maneno mazuri. Kama kuna kazi huko umeiona, unamwambia, unaona, kuliko kukaa unaongea maneno kama hayo, sio mazuri.
Mama, wewe nione hivi hivi waluwalu ninavyoongea, lakini mimi ninachokwambia kina maana sana. Hivi yule kaka tu wewe mwenyewe unaona hiyo mia yake kutoa shida, huo mkate wa 500 akuletea wewe hapa leo kweli? Kweli kabisa wewe mwenyewe unaona sawa? Haya, ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja wapi. Mimi nafunga huo mdomo wangu. Ila wewe mwanao simpendi.
Vipi, umeridhika?
Hiyo utafanya nauli. Pesa nyingine nimesha kuingizia kwenye simu. Mpaka unaona nimekulipa, ujue nimeridhika na umefanya kazi yako vizuri sana. Sikutegemea kama nitafika nilipotaka kufika. Niseme nashukuru sana.
Ni kazi yangu, nahakikisha nafanya kazi ninavyoweza, ili mradi kumridhisha mteja wangu.
Samahani, una mke?
Hapana, sina mke, ila nina mwanamke ambaye sijawahi kupanga naye chochote kuhusu ndoa. Vipi, kwa nini umeniuliza hivyo?
Unaweza kulala na mimi usiku wa leo? Kama kuhusu malipo, nitakuongezea mara mbili zaidi. Nahitaji tuendelee na mechi.
Naweza kulala popote na kufanya chochote kile, kwa sababu naitumikia kazi yangu. Huwa nafanya kazi yangu kwa sababu nipate pesa. Kwa hiyo kama huna pesa, basi hata ukisema nilale mpaka kesho kutwa.
Sawa, karibu.